Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Katika kipindi chetu cha leo, tutawatembelea wakulima ndani ya Afrika Mashariki na kuona wakulima wanafanya nini na mahindi yao baada ya kuvuna.
Tunataka kuangalia ni jinsi gani tunaweza kusimamia mavuno vyema ili kupunguza upotevu na kuhatarisha afya yako.
Kwanza tumemtembelea mkulima kwenye eneo la magharibi ya Kenya ambako Naomi na mtaalamu wetu Pauline Otuma walikagua ghala lake na kwa hakika halikuwa na mwonekano mzuri.
Hiyo stock ya kwanza sio safi vile.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Alafu kitu cha pili, mpangilio wa magunia haya hayako kwa nafasi mzuri, yako pamoja pamoja, yanasababisha joto jingi ndani mwake. Alafu kitu cha tatu, haya magunia yanaguza ukuta. Like kama nyumba inaweza kuwa na mchwa, yanaweza athiriwa na mchwa na ukapata mavuno yako mengi yameweza kuharibiwa. Alafu jambo lingine pia nimeona magunia yako yako chini, umeyasimamisha tu chini chini chini.
Mm.
Katika store mzuri magunia haifai kukaa chini.
Mhm.
Inatakana at least utengeneze kitu ikaweze kuinuliwa kutoka chini na kutoka kwa ukuta ikuwe kama labda urefu wa hiki kidole kutoka kwa ukuta ndio ufikie gunia la kwanza. Alafu jambo lingine Steve, nimeona store yako umeweka karibu sana na jikoni.
Mm. Mhm.
Iko karibu na jikoni, inasababisha joto jingi na hii inaweza athiri mavuno yako, maana usipoweka vizuri katikati ya tano utapoteza moja.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Alafu unapopanga haya magunia uhakikishe kuwa unaacha at least nafasi katikati mwake ya kuleta hewa ikaweze kupita pita ndani, kusuluhisha pia mambo ya joto mingi.
Mhm. Okay, na niulize Pauline sasa akienda akitoa maybe amevuna.
Yeah.
Kutoka kuvuna mpaka kuleta hapa, anafaa afanye nini?
Yeah. Okay. Jambo la kwanza kabla uvune mahindi yako kutoka kwa shamba, zingatia hali ya anga. Lazima uangalie kama kuna mvua nyingi ama kiasi. So wakati mzuri wa kuvuna mahindi yako ni kama kuna mvua chache ama labda mvua imekosa kunyesha kama wiki mbili hivi, kisha unaweza kata mahindi yako ukayafungua vizuri na ukayapeleka nyumbani.
Mhm.
Na mara nyingi wakulima nyi huvuna mahindi, mkishatoa kwa shamba mnamwaga kwa nyumba direct.
Mm. Hebu kwanza Steve atueleze yeye anafanya nini.
Lakini yeah.
Steve, unafanya nini ukitoa kwa shamba unatoa nini? Unafanya namna gani?
Mimi nikiisha enda shambani nivune mahindi yangu na yaleta nyumbani na mwaga kwa nyumba, alafu natafuta vijana wananisaidia kukongoa na mkono tu.
Mm. Mhm.
Nikimaliza namna hivyo ninaweka kwa jua nikikausha, ikikauka ninaenda ninanunua actelic dust nakuja nachanganya na hiyo mahindi yangu vizuri, nanunua magunia nakuja nayaweka vizuri na nayaweka mahali pale madam ameiona.
Aha.
Asante.
Ehe.
Okay, Steve umejaribu sana kuyavuna mahindi yako hadi yafike mahali ambapo nimeweza kuona, lakini kuna sehemu itabidi ukaweze kurekebisha. Like kitu cha kwanza umesema ukishayatoa shambani unayamwaga kwa nyumba wakati huo, na hiyo sio mbinu mzuri ya kuhifadhi mahindi yetu. Natakana unapovuna mazao yako utakuwa umeanika lile chandarua la kuanikia mahindi liko nje kwa jua. Yakitoka kwa shamba yamwage kwa jua, maana si unajua kwa shamba mvua ilikuwa ikinyesha. Like sasa ukileta nyumbani yamwage kwa jua, tutoe ile nyevunyevu ya maji. Maana ukiipeleka nayo kwa nyumba itasababisha mazao yako yakaweze kuanza kuharibika hata kabla kugongolewa.
Mhm.
Sasa hiyo siku kama hii mahindi imeshakauka, unaweza yabeba vizuri uweze kuweka kwa nyumba.
Mhm.
Na sio vile ulisema unaita vijana na kuanza kuyagongoa. Haya mahindi tunaambiwa kwa unaianika kwa wiki 2 hadi 3 kama yangali hayajagongolewa bado.
Mhm.
Kwa hivyo utakuwa na kibarua ya kutoa nje asubuhi, kukionekana hali ya mvua unairudisha ndani kwa wiki 2 hadi wiki 3.
Mhm.
Kisha baada ya wiki 2 hadi wiki 3 ndipo sasa we mkulima utahitajika kugongoa mahindi yako, uyagongoe vizuri.
Mhm.
Na ninashukuru sana umesema huwa unagongoa na mkono, maana ndio mbinu bora ya kugongoa mahindi yetu. Kwa sababu kuna sehemu nyingi watu hutumia trakta kugongoa ya mahindi, wengine huweka katika mifuko wanayagonga gonga, na hiyo sio mbinu mzuri ya kugongoa mahindi. Unajua kwa nini? Sababu kubwa ni kuwa unapogonga haya mahindi kuna punje fulani zinavunjika vunjika, ama unapogongoa na trakta inavunja punje fulani, na wakati mahindi inapovunjika inapeana nafasi kwa wadudu kuingilia mahindi yako kwa uharaka sana. Kwa hivyo unagongoa na mkono, ukishamaliza unaweka chandarua lako la kuanikia mahindi nje, unatandaza vizuri ikaweze kuwa na nafasi iliyo mzuri kwa jua, kisha tena uanike kwa wiki 2 hadi wiki 3. Baada ya hapo mahindi yako itakuwa tayari kuwekwa kwa store. Na sio tayari, si utachukua tu hivyo na kuyaingiza kwa store, bali kuna vitu inatakana uzingatie kujua kama hii mahindi imekauka. Kitu cha kwanza utachukua punje la mahindi, kisha utaweza kuuma. Ukiuma utaona inatoa sauti kubwa kuonyesha kuwa imekauka, hata imekugharimu wewe kutumia nguvu fulani kuipasua. And it's like ukichukua hii mahindi ukimwaga katika chombo kingine kama ni ndoo ya plastiki ama mabati, utasikia inatoa kelele mingi. Hii ni ishara kuwa hii mahindi imeweza kukauka na inaweza kwa actelic dust vile umesema, na kisha utengeneze store yako vile nimekuambia hapa awali, uisafishe ikuwe safi, utengeneze mahali ambapo pameinuliwa, kisha haya magunia unayapanga ukiacha nafasi kwa ajili ya hewa kupita pita ndani. Kwa hivyo mahindi yasipokauka vizuri yana matokeo fulani fulani, yanaweza jifanya kuwa sumu. Like mara nyingi umesikia katika redio, katika runinga zetu wakisema kuwa kuna mahindi yako na sumu fulani, wanaita aflatoxin.
Mahindi yaliyokaushwa vyema inapaswa kuhifadhiwa kwenye ghala linaloingiza hewa vizuri na magunia maalum ya PICS yanapendekezwa, kwani hautahitaji kemikali kuhifadhi mahindi yako. Hifadhi magunia ya PICS juu ya shaga au vichanja kwenye ghala safi. Daima acha nafasi ya kutosha kati ya kuta na magunia kufanikisha uchunguzi wa matatizo. Unaweza kupata gunia la PICS kama hili kutoka kwa wakala wa kilimo aliyo karibu nawe, au unaweza kuwasiliana na iShamba kwenye 21606.
Kuuza mahindi yako wakati bei iko juu ina faida zaidi. Lakini je, utahifadhi mahindi yako vipi wakati ukigojea? Tulienda kwa mkulima mwingine Frederick na mtaalamu wetu Japheth Nyamogo. Amekagua ghala.
Jafeth.
Yes.
Sasa maoni yako ni yapi?
Kuhifadhi mahindi vyema, kausha kabisa mahindi yakiwa kwenye magunzi kabla ya kupukusua na kuyaweka kwenye gunia lililofungwa vizuri katika ghala safi. Panga magunia yako kwa kulalisha kwenye jukwaa au machanja. Hakikisha magunia hayagusi ukuta au sakafu. Kama unatumia magunia ya kawaida, kumbuka lazima utumie kemikali kulinda mahindi yako kutokana na wadudu na magonjwa. Lakini kemikali mara nyingi siyo salama kwa afya yako.
Sasa tuseme kwa magunia ingefanya nini?
Magunia maalum ya Hermetic au PICS yanachukua hadi kilo 90 za mahindi. Kama gunia limewahi kutumika, angalia kama ni safi na haina mashimo. Usioshe na maji na kutumia papo hapo. Weka mifuko miwili ya ndani ya gunia la nje. Jaza mahindi yako. Finya finya ili kutoa hewa, lakini acha nafasi ya kutosha ili iweze kusaidia katika ufungaji. Kwanza funga mfuko wa ndani, kisha mfuko wa pili, alafu gunia la nje. Sasa mahindi yako yapo tayari kuhifadhiwa kwa muda mrefu kwenye ghala safi na kusubiri bei iongezeke.
Tukiambia wakulima wetu 3 hadi 3 ni kwamba tunataka waweke magunia 3 ya mahindi mpaka mwezi wa 3 mwaka ujao. Huo ndio wakati ambao tunatarajia kwamba watu hawatakuwa na mahindi mengi ya kuuza. Kwa hivyo mahitaji yatakuwa yako juu kuliko supply vile itakuwa inaletwa kwa soko.
Wakulima wengi wanapoteza angalau thuluthi moja ya mavuno kila mwaka, sababu tu hayahifadhiwi vizuri. Kwa hakika huyu mkulima anafanya vizuri, lakini tulimleta Eliud kutoka CGA au shirika la wakuza nafaka ili aone kama anaweza kuboresha zaidi.
Steven anajua jinsi gani anaweza kupata pesa kama akihifadhi mahindi yake vizuri, akingoja bei ikuwe mzuri. Lakini kama anapoteza sehemu ya mahindi kutokana na kuhifadhi vibaya, basi hasaidiki hata kidogo.
Hii gunia ukiisoma inaitwa Pig's Back. Na hii gunia ndio ile mzuri sasa ambayo tunasema unafaa kuhifadhi chakula yako. Hii gunia ina umuhimu ya kwamba inanyima ile mdudu hewa. Unajua kila kiumbe yeyote ambaye ako hai anahitaji hewa ndiye aweze kusurvive. Kwa hivyo ukitumia hii gunia tunajua ya kwamba huyo mdudu anakufa akiwa ndani sababu anakosa hewa.
Lakini pia niulize kwa nini iko na nini mbili hivi hapa?
Unajua karatasi moja peke yake iko sawa kufunga hiyo chakula na isipate hewa. Lakini ndio tuweze kuweka security hiyo chakula ikuwe guarded kabisa such that hakuna hewa iko ndani. Zimewekwa mbili ndio uweze kuwa umecontrol hewa yote yenye inafaa kuwa huko ndani.
Na nikuulize, na hii gunia yako hujaniambia unauza pesa ngapi?
Oh, hii gunia moja inatoka shilingi 250.
Sasa tuseme unataka kutumia dawa ya dawa. Sasa ukinona hii gunia pia utapulizia ile chemical utaweka?
Hapana. Hii gunia kazi yake ni kuua hawa wadudu. Unajua kuna mdudu hapa hatari anaitwa Osama. Hawa wanamjua. Hiyo mdudu akiingia hapa anaharibu chakula yote. Na hata wanaweka hizo kemikali na unapata hizo chemicals haziui huyo mdudu. Lakini akiingia hapa tu, hapa hakuna kuweka chemical yote. Unapack chakula yako ikiwa imekauka vizuri na ukipack tu hawa wadudu wanakufa wakiwa ndani sababu wanahitaji hewa na tumewanyima hewa.
Kumbuka, unapotumia magunia maalum ya PICS, mahindi lazima yawe masafi na makavu kabla ya kuweka kwenye magunia.
Tunavuka boda mpaka Tanzania.
Tunataka kuona jinsi wanavyofanya na kama kuna kitu tunaweza kujifunza kutoka kwao.
Karibu tena
kwa Shamba Shape Up. Mahindi ni zao kuu katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Kila eneo la kijijini lina sehemu ya mashamba ya mahindi kwa ukubwa tofauti. Lakini kazi hii yote na bidii muda mwingine inapotea baada ya kuvuna. Wakulima wengi wanapoteza mpaka theluthi tatu ya mavuno yao ya mahindi. Familia nyingi huvuna na kuhifadhi mahindi yao ili wale mwaka mzima. Lakini mahindi yaliyokaushwa vibaya na kuhifadhiwa vibaya ni hatari sana. Yataota ukungu na kuvu, na hii inasababisha sumu inayoitwa aflatoxin.
Tumeona jinsi wakulima wa Kenya wanavyohifadhi mahindi yao na tumetembelea Tanzania na kujifunza mbinu kadhaa.
Kudhibiti sumukuvu kwenye mahindi wakati wa kuanika na kuhifadhi. Familia nyingi za wakulima huhifadhi mahindi yao kwa matumizi ya mwaka mzima. Wengine hukausha na kuuza mahindi kwa sababu wanahitaji pesa. Lakini mahindi ambayo hayajakaushwa na kuhifadhiwa vizuri yatakuwa na kuvu, kwa jina lingine ukungu. Kuvu hizi hutoa sumu inayoitwa sumukuvu. Sumukuvu ni aina ya sumu inayotokana na ukungu.
Ni kweli swala la sumukuvu limeleta tatizo kwa watu wengi. Mifugo tunayoifuga, ng'ombe, mbuzi na kondoo, inaleta athari kwa sababu tukinywa maziwa ni tatizo, tukitumia nyama ni tatizo, na hata wenyewe kwa kukaa tu hivi wale wanyama wanaharisha. Kwa hiyo ni swala la sumukuvu ni tatizo.
Kwa kuwa afya zetu na za wanyama ziko hatarini kutokana na sumukuvu, ni vyema tujifunze kutoka kwa wakulima wenye ujuzi nchini Tanzania kuhusu jinsi sahihi ya kukausha na kuhifadhi mahindi yetu. Fahamu kwamba kuvu inayosababisha sumukuvu huishi katika udongo na inaweza kushambulia mahindi kabla ya kuvuna.
Yakiwa katika hali ambayo imeanza kukomaa shambani na kubadili rangi na basi baada ya hapo inaharibika kabisa, mengine hayafai kwa kutumika.
wala hata kwa wanyama au kwa binadamu. Ndio maana tunaanza kutenga wakati tumeyavuna mahindi yetu.
Wakati wa kuvuna, chambua na uharibu mahindi yote yaliyo na punje zilizobadilika rangi. Ikiwa si hindi lote limeharibika, ondoa sehemu iliyoharibika pekee. Unaweza kuondoa maganda kama mahindi yatapukuchuliwa ndani ya miezi 3. Hakikisha kwamba mahindi yanayohifadhiwa yakiwa na maganda hayanyeshewi. Kausha mahindi yaliyo kwenye gunzi katika mkeka au turubai safi. Kamwe usiruhusu mahindi yaguze udongo kwa sababu kuvu walio kwenye udongo watayaingia na kutoa sumukuvu wakati wa uhifadhi. Kabla ya kupukuchua, kausha mahindi yaliyo kwenye gunzi bila kuyarundika kwa wiki kadhaa kulingana na hali ya hewa ilivyo. Geuza mahindi mara kwa mara ili yakauke pande zote na uyafunike wakati wa usiku ili yasipate unyevu tena. Baadhi ya wakulima huunda jukwaa la mbao lenye kuta za mashina ya mahindi.
Chini. Kwa sababu sumukuvu inaanzia kwenye udongo. Kwa hiyo nikafanya utaratibu wote wa kuweka juu kama inavyoonekana hapo kwenye kichanja. Kwanza inakuwa kwenye usalama. Hasa sio wizi, ni swala la mifugo. Swala la mifugo inakuwa sio rahisi sana kwenda kwa vile kwenye kichanja na mlango ni mmoja. Lakini jambo lingine ni mahindi yanakuwa yanakauka haraka, yanakauka vizuri. Sio kwamba yana nani, unajua ukiweka chini unyevu unapanda.
Mahindi yakirundikwa pamoja yanaweza kuchukua hadi miezi 2 au 3 kukauka. Hakikisha kwamba mahindi yamekauka vizuri kabla ya kupukuchua. Endapo bado kuna uwezekano wa mvua, unaweza kuyakausha ndani ya chumba chenye mzunguko tosha wa hewa. Punje zikianza kutoka kwenye gunzi, unapogeuza mahindi, basi tambua kwamba yamekauka na yako tayari kupukuchuliwa. Hebu tumsikilize Bi Maenda wa wilaya ya Babati akitueleza sababu za kupukuchua mahindi yaliyokauka vizuri.
Usipukuchue kwa haraka haraka kabla hujahakikisha yamekauka, kwa sababu unapopukuchua aidha kwa mashine au kwa kupiga piga kwenye ile ya kutumia loko kugonga kwenye mifuko, ukapukuchua na kuwa na tabia ya kupasuka, na akipasuka yanaingia unyevu, na akiingia unyevu tunapata sumu. Kwa hiyo njia ya kuzuia tunaanzia hiyo kwamba yakauke kabisa, na hata ikikauka kabisa uwezekano wa mdudu au hiyo sumu unyevu kuingia ndani inakuwa sio rahisi.
Tandaza punje za mahindi kwenye mkeka au turubai safi na uhakikishe hayajazidi kipimo cha nusu kidole na uyaache yakauke kwa siku kadhaa.
Ukiweka moja kwa moja ile inabaki na unyevu unyevu, kwa sababu ilikuwa imejificha kule kwenye magunzi. Sasa ukiacha, ukiweka moja kwa moja ndio itakayoanza kuwa ya kwanza kuingiza unyevu na kusababisha sumu. Lakini baada ya kupukuchua ukayaanika, hata ile sehemu ilikuwa imejificha kwenye magunzi itakauka, kwa hiyo mahindi yako yako salama.
Geuza mahindi kila baada ya saa ili yote yakauke vizuri. Usiache mahindi yapate unyevu tena. Usiku na wakati wowote mvua inaponyesha, tumia mkeka au turubai lingine kufunika mahindi. Au sogeza mahindi upande mmoja na kuyarundika kiasi na kisha utumie mkeka huo huo au turubai hilo hilo kuyafunika.
Labda kukiwa na wasaidizi wangu, naweza hata nikakusanya nikarudisha ndani. Si wakati mwingine unakuwa mwenyewe, una watu wa kusaidiana nao. Inabidi nikusanye, nirudishe upande moja, alafu nirudishie nifunikize kwa upande mwingine.
Shikilia kingo kwa kuziwekea magogo au mawe ili upepo usifunue mahindi. Mahindi yasipokauka vizuri yatakuwa na kuvu yanapokuwa yamehifadhiwa. Kuna mbinu rahisi za kujua kama punje za mahindi zimekauka kabla ya kuyahifadhi, kama anavyofafanua Christina Tua.
Unaweza ukang'ata punje unang'ata hivi, unatambua kwamba yamekauka. Hata ukiyachezesha hivi chacha kama ile shilingi shilingi inacheza kidogo, inagongana kidogo, naweza nikajua kwamba hii mahindi hayataharibika nikiweka ndani.
Pepeta mahindi kabla ya kuyahifadhi. Christina Tua huhifadhi mahindi yake yaliyokauka vizuri kwenye magunia yenye mifuko mitatu isiyopenyeza hewa na anahakikisha kuwa magunia hayagusi ardhi. Funga mifuko miwili ya ndani ya plastiki vizuri kabla ya kufunga wa nje unaolinda hiyo ya ndani. Magunia ya kushonwa yana uwezekano mkubwa wa kuruhusu kushambuliwa na wadudu na panya. Nafaka inayohifadhiwa kwenye magunia hayo hupata kuvu kwa urahisi.
Kwamba kila anapokula, sababu yale mahindi yanapopata unyevu, ukiona wadudu wameingia, na maana hewa inaingia kwa wingi, na kama hewa inaingia kwa wingi, na maana hata unyevu upo, na kama unyevu upo, sumukuvu inakuwepo.
Mapipa ya plastiki na chuma pia ni hifadhi isiyopenyeza hewa.
Kwa sababu sio lazima mtu awe na uwezo wa kununua drum. Mwingine anunua madumu ya mafuta, anayaosha vizuri, anakausha, anafunga vizuri, anatandika mambao chini, anaweka maboksi, anafunga yale mahindi yake vizuri, akifunga vizuri yale majaba, mahindi anamaliza miezi 6 kwenye hali ya usalama.
Kamela Agostina ametengeneza nyumbani kwake ghala lisilopenyeza hewa.
Ndani kumesafishwa kwa waterproof, kwa hiyo hewa haiwezi kuingia. Yaani mwanzoni ilivyotengenezwa ni simenti na mchanga ulitumika pamoja na chokaa. Kwa hiyo hewa haiwezi kupenya hata kidogo. Ndipo pale sasa unahifadhi vizuri bila kupatwa na hiyo sumukuvu.
Wanachama wa chama cha ushirika cha Gedi huhifadhi kiasi kidogo cha mahindi nyumbani kwao katika maghala ya chuma yasiyopenyeza hewa bila kutumia dawa zozote. Huwa wanauza mavuno yao mengi kupitia chama cha ushirika.
Condition, kana kwamba sisi kama chama tunatoa huduma za kuhifadhi mazao na tuna teknolojia nzuri za kuweza kuhifadhia mazao, kana kwamba tunatumia pallets, tuna moisture meter, tunawafundisha wakulima kuhusiana na sumukuvu, kwa kana kwamba wanavyohifadhi mazao yao hayawezi kuharibika. Tunapima unyevu kupitia kifaa kinachoitwa moisture meter, kana kwamba tunawasaidia wakulima badala ya mkulima mmoja kuleta mazao yake yote kwa ajili ya kupima unyevu, kwa anakuja na sample.
Ili kuhifadhi mahindi kwa usalama, inatakiwa yawe na unyevu usiozidi 13%. Hii ina maana kwamba mahindi sharti yakauke vizuri. Vilevile, chama cha ushirika huwafundisha wanachama wake jinsi ya kutumia mbinu ya chumvi na chupa kutambua kama mahindi yamekauka vizuri. Ili kuwaonyesha wakulima, anayetoa mafunzo hutumia makundi mawili ya mahindi. Upande wa kushoto anaweka mahindi yaliyokauka kiasi cha kuhifadhiwa. Mahindi haya yana unyevu usiozidi 13%. Na upande wa kulia anaweka mahindi yenye unyevu mwingi. Kwa kutumia kijiko na faneli, anajaza mahindi katika chupa safi na kavu hadi ujazo wa theluthi moja. Kamwe usitumie mikono yako kwa sababu itaongeza unyevu. Ongeza vijiko viwili vya chumvi kavu. Funga chupa kisha utikise kabisa kwa takribani dakika moja.
Ambacho kinahitajika. Na saa yangu hapa naanza kuweka, naanza kuhesabu.
Acha chupa itulie kwa dakika 15.
Tutasubiri.
Kwa hiyo ndio kikubwa kwa sisi jamii kwa ujumla, kwa sababu hatuna hii
Hata kwa kuhifadhi.
Katika sampuli ya kwanza, hakuna chumvi inayoganda kwenye chupa.
tuna kipimo cha pia unyevu.
Hii ni chupa ya pili ambayo tunaona chumvi imeshika kwenye chupa, kwa hiyo mahindi hayajakauka vizuri.
Katika sampuli ya pili ya mahindi yaliyokuwa na unyevu mwingi, chumvi imeganda kwenye chupa.
Yanabidi yaweke tena juani vizuri, yanabidi yaweke tena juani ili yapate kukauka vizuri.
Mahindi haya hayajakauka na unatakiwa kuyakausha kwa muda zaidi.
Kama tunavyoona chumvi ipo kwenye chupa. Labda kama kuna
Kwa hiyo unathibitisha kwamba sasa hii mahindi hayajakauka.
hajakauka inavyotakiwa kuhifadhiwa kwa ajili ya kwenda kuhifadhi.
Kumbuka kwamba kuvu huhitaji unyevu ili kukauka.
Hapa sasa kwa kiwango ambacho yanabidi tena aweke juani
Ukikausha mahindi yako vizuri kabisa na uyaweke katika sehemu isiyopenyeza hewa wakati wa uhifadhi, yatakuwa salama kabisa kula.
Kwa hiyo ina maana unasema haitaleta
kama huu hapa. Humu na pia tumeweka chumvi. Nadhani ukiangalia kwa huku hii chumvi ipo kwa ajili ya
Kwa hivyo, tumejifunza nini? Kuvu inayoishi kwenye udongo husababisha sumukuvu kwenye mahindi yetu, hata baada ya kuvuna. Chambua mahindi yaliyo na punje zilizobadilika rangi au uondoshe sehemu zilizoharibika na uziharibu. Hakikisha kwamba kila wakati unapoanika mahindi hayaguzi ardhi, yalinde dhidi ya mvua na unyevu wakati wa usiku. Punje zilizovunjika vunjika huvuta unyevu kwa urahisi na kuwa na sumukuvu. Kwa hivyo, hukuchukua tu mahindi yaliyokauka kabisa. Kausha mahindi kwenye mkeka au turubai safi hadi yakauke vizuri kabisa. Ni salama kuhifadhi mahindi yaliyo na unyevu usiozidi 13%. Ikiwa huna kipimio cha unyevu, unaweza kutumia mbinu ya chumvi na chupa kutambua ikiwa mahindi yamekauka vizuri kiasi cha kuhifadhiwa. Weka mahindi yako yaliyokauka vizuri kwenye vyombo visivyopenyeza hewa na yasiguze ardhi.
Kuambia kwamba tujitahidi wakina mama kwamba sisi ndio tunategemewa kama walezi wa familia. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba chakula tunacholisha familia yetu kiko kwenye usalama, na usalama wetu ni kwamba tutunze vyakula.